Conscious na subconscious. Sasa mimi hii wiki yote ilikuwa kunafanya research kulingana na yale tuliofundishwa, na kikweli nimepata makubwa kulingana na hiyo tuliofundishwa, lakini sana mimi nitaenda kuhusiana na subconscious mind, sio conscious wala nyingine. Sasa katika research yangu nimepata kuwa katika mind imegawanyika mara tatu. Kuna conscious, subconscious na unconscious. Hii unconscious sitaeleza kwa urefu, lakini Babu Ali aliniambia kwa Ustadh Babu Ali alisema atakuja kuelezea vizuri. Mimi nitaelezea tu kazi yake mara moja. Kazi ya hii unconscious mind ni kama reservoir. Reservoir ni kama storage ya kuweka feelings ambazo ni painful, kama yani memories zile za uchungu za story katika hii unconscious. Mimi naelezea kuhusu hii subconscious. Kuna mmoja wetu alituambia kwa subconscious mind ni powerful na conscious mind ni itwaje? Alituambia kwa conscious mind, subconscious mind ni powerful sana kuliko conscious mind. Hasa katika hii subconscious mind nimefanya research, hii subconscious, hii conscious mind yachukua yani small quantity ambayo ni hii peke yake katika hiyo brain, inachukua only this part, the remaining part yote ni subconscious. Katika mfano mwingine, hii ni iceberg, kama mnaofahamu iceberg. Hii iceberg hapa, hii ndo water level. Hii ni part ambayo ime emerge kwenye maji, the remaining part ime submerge. Katika hii the emerge part, hii ndo conscious, hii hapa chini ndo subconscious, alafu hii the remaining part ndo unconscious. So aona kiwango gani ambacho kikubwa kimechukua katika hii iceberg ni part gani? Subconscious. Conscious yake tu ni ile ukishafikiria, yani ni ku order yake tu ya order, fanya kitu fulani, subconscious mind ndio itakuja itende. Hii conscious mind katika percentage, tunajua huwa percentage huwa ni over 100, sio? Hii conscious mind ya take only 10%. Subconscious mind ya take only 50%. Alafu hii ilobakia ya take 40%. So unaona hii ndo kubwa subconscious. Hii ndo muhimu katika hiyo mind ya binadamu. Ukiachana na mambo ya hizi diagram, nimefanya research tena nikaona kuwa 95% of someone's life is created by your subconscious mind. Yani subconscious mind yako ndio inakuwekea, inakutengenezea maisha yako in 95%. Sawa. Si mmenielewa hapo? Ustadh Babu Ali pia alituambia kuwa conscious mind is a captain navigating a ship. Yani yeye ndio yuwapeleka meli, lakini yuwatoa orders to the crew ambao wako ndani ya meli. Sasa hii conscious mind yako unafaa uifeed with positive thoughts, ili ikipeleka ujumbe kwenye conscious mind, subconscious mind, Ipeleke ujumbe ambao ni mzuri, kisha matokeo yake baadaye yatakuwa kuja mazuri. Hiyo subconscious mind ya control and governs all your experiences. Experiences zako zote za kuwa controlled by the subconscious mind. In order to be successful, one should forget the word "I can't." Neno "I can't" katika mind yako itoe, yani katika dictionary yako ya akili toa neno "I can't", kwa sababu hiyo ndo neno ambalo la vunja yani mengi. Since the subconscious mind takes you at your word, ile subconscious mind yako utakachokileta katika subconscious mind yako ndo kitakachofanyika. Sasa badala ya kusema "I can't", sema tu "I can do all things." Naweza kufanya jambo lolote naweza kulifanya ukipitia kwenye subconscious mind yako. Na hiyo kuikariri, yani "I can do all things", useme tu mara moja, mimi nataka kufanya kitu fulani, lakini una ile hofu. Sema ukiikariri, "I can do all things, I can do all", yani kwa akili yako, si tuseme na mdomo. Akili yako kila time useme "I can do all things", mambo yote naweza fanya, hakuna linalonishinda, na kweli hautoshindwa. Hapo hapo kwenye hiyo subconscious mind, whatever you impress on your subconscious mind is expressed on the screen of space as conditions, experience and events. Hivyo hivyo nilivyosema, subconscious mind ndo ina project, yani ile conscious mind inapeleka information kwa subconscious, subconscious ndo ina project yale yatakayotokea. Sasa therefore you should carefully watch all ideas and thoughts. Idea zako na thoughts zako zote uziangalie kwa makini kabla hazijaenda kwa subconscious. Hii tulitolewa mfano na Ustadh Babu Ali tukitumia projector, kile kifaa cha kuproject, yani projector. Tuchukulie mfano ile computer ikikonektiwa kwenye projector, uweke CD kwenye computer, kwenye, I mean, kwenye kama ni laptop ama desktop, utie CD yako pale, ile tuseme ndo thought, ile CD ni thought, ile laptop ni conscious. Ile laptop yapeleka information kwenye ile projector ambayo ndio subconscious, kisha ina project katika ukuta. Sasa utakachokiweka pale kwenye ile CD, ile CD utakayoiweka kwenye ile laptop ndio itakaoonyesha pale. Alisema kuwa utaweka ya Ar-Risala hutaona Manchester na Arsenal. Ukiweka CD ya Risala utaona ya Risala, ukiweka ya boli utaona ya boli. Sasa huwezi pata expect kitu different wakati wewe umefikiria kingine upate kingine. Ile utakayoiweka pale ndio utakayoipata. You should keep your conscious mind busy with expectations of the best, and your subconscious will faithfully reproduce your habitual thinking. Hiyo subconscious yako we feed with positive thoughts, yani thoughts ambazo ni nzuri, si thoughts mbaya kama mi siwezi kufanya, mimi sitaki kufanya, mimi sijui kufanya. Hizo zitoe zote, wewe sema mimi naweza kufanya na nitafanya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. What you need to do is to imagine the happy ending of a solution to your problem. Bora zaidi uwe wafikiria, yani ile subconscious mind yako iweke katika place ambayo tuseme una shida umeipata, badala ya kuanza kutafuta njia nyingine, hii subconscious mind yako yenyewe itakusaidia wewe. Iweke katika position where ambao utafikiria kuwa happy ending yangu itakuwaje, yani mwisho wangu utakuwa vipi, hii shida ninayoipata inshallah nitafaulu. Na yani fikiria vile utakavyo, yani vile itakavyokuwa kwa uzuri, si kwa ubaya. Ifikirie kwa uzuri. The thrill of accomplishment and what you imagine and feel will be accepted by your subconscious mind and bring it to pass.
or into exist. Kile utakachokifikiria kizuri ndio kitakuja kuwa baadaye. Failure, bad human relations. Huu woga ni adui mkubwa wa binadamu, na ni hiyo huo adui mkubwa wa binadamu katika kufeli, ugonjwa na relation mbaya na binadamu. Tukichukulia mfano katika ugonjwa, machokoraa hawa wao wapatacho wala, sisi chakula kikiwa kimeharibika kidogo cha mwaga. Kwa sababu gani? Twaogopa tutaumwa na matumbo, tutakuwa wagonjwa. Lakini wale machokoraa wao hawajui kama kuna mambo na ugonjwa. Wao almuradi wapate chakula cha kutia tumboni, ile fear yani washaitoa wao, hawataki kujua, bora wapate riski waweze kupata nguvu, kesho pia wapate riski nyingine. Fear is also behind amnesia at oral and written examination time. Wakati wa kufanya mtihani, ule uoga waweza kupelekea paka ukiingia katika exam room kila kitu cha evaporate, wasahau kila kitu kwa sababu tu ya ile uoga na kupanic. Mfano, uingie katika class ukete hiyo siku ya examination, usikie mtu yuongea, ushasoma vizuri, utasikia mtu atasema, "Ah, mimi naingia staff room naona paper, ile paper yetu ambayo tunaja kufanya kuna topic fulani na fulani, hizo zina marks nyingi, wewe hukusoma hiyo topic." Shetani hapo ndo uko karibu na wewe, da, wewe hukusoma, utakuwaje sasa, ushafeli wewe. Nao nafsi nayo yakwambia, "Ah, tena pale ninasoma ninaipita, hata sikuiangalia mara mbili." Halafu nayo conscious mind yako yakwambia wewe utakwisha, kwisha. Subconscious mind yako nayo itakuja ita project nini, utafeli. Utakuwa fikiria, mishafeli, da, nikifika nyumbani nitasema nini, shanguka mtihani huu. Sasa hiyo ndo wakati hiyo fear yote imeleta hiyo mpaka mtu kufeli, ambayo ni amnesia, ni ugonjwa, ni partial ama permanent kwa mtu, kama yani ya ku lose memory. Kuna wale ambao wa lose memory kila time, na kuna wale katika mtihani ndo kila kitu cha evaporate mpaka jina sasa kuandika. If you are afraid of failure, give your attention to success. Kama waogopa kufeli, attention yako yote iko kwa success. Wewe fikiria tu, eka subconscious mind yako na kuwa mimi nitapita. Fikiria tu babako akununulia zawadi. Yaani fikiria kitu kizuri ambacho wewe umeambiwa ukifanya, ukipita mtihani utafanyiwa. Wewe fikiria, akili yako iweke hiyo, fear itoke. If you are afraid of sickness, dwell on your perfect health. Kama we ni muoga wa ugonjwa, weka tu akili yako katika yani hali ya kuwa wewe huwa uko sawa bila ugonjwa. If you are afraid of accident, dwell on guidance and protection of Allah. Ukiwa katika yani umwoga wa kupata, yeke katika yani tuseme protection, yani ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulinzi wake ni nini? Adhkar, dua na mengineyo. Shamaliza. Na nikimalizia, kuna quote moja ya Joseph Murphy asema, "As you sow in your subconscious mind, so shall you reap in your body and environment." Chochote, yani Kiswahili tuseme utakachokipanda na utakachokivuna. Utakachokipanda katika subconscious mind yako, katika mind yako, ndicho utakachokivuna baadaye. Ile ukifikiria kufeli ndo utafeli, ukifikiria kupasi utapasi inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.